Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amewataka Watanzania kuondokana na dhana inayojengeka miongoni mwao kuwa watumishi wa wizara hiyo hususan wahifadhi wa wanyamapori na misitu ni watu wakatili wanaowatesa wananchi. Kauli hiyo ameitoa jana wakati akifungua mkutano wa 26 wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo uliofanyika katika chuo cha taaluma ya wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza. Amesema watumishi hao ni watu wenye utu na weledi wa hali ya juu na wanazingatia sheria katika kutimiza majukumu yao na hulazimika kutumia nguvu wakati wakipambana na majangili wanaokutwa katika maeneo ya hifadhi wakifanya vitendo vya ujangili. Nikimnukuu, amesema ulinzi wa rasilimali za nchi ni jukumu letu sote. Wizara imepewa dhamana ya kusimamia na kuongoza kwa niaba ya Watanzania. Kama kuna watumishi wa wizara hii wanaowanyanyasa wananchi, naomba walete ushahidi kwetu ili wachukuliwe hatua, alisema Dr. Hamis Kigwangalla. Waziri Kigwangalla amesikitishwa na idadi ya watumishi waliopoteza maisha kwa ajili ya wengine kuuawa na majangili wakati wakipambana nao katika maeneo yote ya hifadhi nchini na kutoa wito kwa wananchi wote wenye taarifa au ushahidi juu ya vitendo vyote vya kihalifu kuwasilisha katika mamlaka zinazohusika. Amesema kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua wale wote wanaojihusisha na vitendo vya ujangili na uhalifu katika maeneo ya hifadhi na wale wote wanaoshirikiana na makundi ya watu wenye nia ovu wanaokwamisha juhudi za uhifadhi wa rasilimali za taifa. Ametoa wito kwa wananchi kuheshimu sheria za uhifadhi na kuepuka kuvamia maeneo ya hifadhi kwa shughuli za kijamii na ufugaji, na kutoa wito kwa viongozi mbalimbali wa siasa kuunga mkono juhudi za Wizara ya Ulinzi wa maeneo ya hifadhi, kuwaelimisha wananchi wanaowaongoza kujiepusha na vitendo vya uvamizi wa maeneo ya hifadhi badala ya kuwatetea. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao hicho amesema kuwa jumla ya watumishi 23 walifariki dunia wakati wakitekeleza majukumu ya hifadhi na watano walijeruhiwa na majangili wakiwa kazini. Profesa Mkenda amesema kuwa waliofanya vitendo hivyo hawaitakii mema Tanzania na ni maadui wa shughuli za uhifadhi nchini, akiongeza kuwa serikali itaendelea kuwasimamia na kuwatetea watumishi na askari wa wanyamapori wanaotimiza majukumu yao kwa kuzingatia sheria. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Kazi yetu ni moja tu, kukujuza kile kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Usikae mbali na chaneli yako ya Uhondo TV. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amewataka Watanzania kuondokana na dhana inayojengeka miongoni mwao kuwa watumishi wa wizara hiyo hususan wahifadhi wa wanyamapori na misitu ni watu wakatili wanaowatesa wananchi. Kauli hiyo ameitoa jana wakati akifungua mkutano wa 26 wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo uliofanyika katika chuo cha taaluma ya wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza. Amesema watumishi hao ni watu wenye utu na weledi wa hali ya juu na wanazingatia sheria katika kutimiza majukumu yao na hulazimika kutumia nguvu wakati wakipambana na majangili wanaokutwa katika maeneo ya hifadhi wakifanya vitendo vya ujangili. Nikimnukuu, amesema ulinzi wa rasilimali za nchi ni jukumu letu sote. Wizara imepewa dhamana ya kusimamia na kuongoza kwa niaba ya Watanzania. Kama kuna watumishi wa wizara hii wanaowanyanyasa wananchi, naomba walete ushahidi kwetu ili wachukuliwe hatua, alisema Dr. Hamis Kigwangalla. Waziri Kigwangalla amesikitishwa na idadi ya watumishi waliopoteza maisha kwa ajili ya wengine kuuawa na majangili wakati wakipambana nao katika maeneo yote ya hifadhi nchini na kutoa wito kwa wananchi wote wenye taarifa au ushahidi juu ya vitendo vyote vya kihalifu kuwasilisha katika mamlaka zinazohusika. Amesema kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua wale wote wanaojihusisha na vitendo vya ujangili na uhalifu katika maeneo ya hifadhi na wale wote wanaoshirikiana na makundi ya watu wenye nia ovu wanaokwamisha juhudi za uhifadhi wa rasilimali za taifa. Ametoa wito kwa wananchi kuheshimu sheria za uhifadhi na kuepuka kuvamia maeneo ya hifadhi kwa shughuli za kijamii na ufugaji, na kutoa wito kwa viongozi mbalimbali wa siasa kuunga mkono juhudi za Wizara ya Ulinzi wa maeneo ya hifadhi, kuwaelimisha wananchi wanaowaongoza kujiepusha na vitendo vya uvamizi wa maeneo ya hifadhi badala ya kuwatetea. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao hicho amesema kuwa jumla ya watumishi 23 walifariki dunia wakati wakitekeleza majukumu ya hifadhi na watano walijeruhiwa na majangili wakiwa kazini. Profesa Mkenda amesema kuwa waliofanya vitendo hivyo hawaitakii mema Tanzania na ni maadui wa shughuli za uhifadhi nchini, akiongeza kuwa serikali itaendelea kuwasimamia na kuwatetea watumishi na askari wa wanyamapori wanaotimiza majukumu yao kwa kuzingatia sheria. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Kazi yetu ni moja tu, kukujuza kile kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Usikae mbali na chaneli yako ya Uhondo TV.